Naam, nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ambaye tangia mwanzo wa michuano hii ya dimba la CHAN amekuwepo katika jiji lile la Dar es Salaam nchini Tanzania akifuatilia mbashara michuano hii. Davis Mberia, ulitueleza katika kauli mbiu kule Tanzania haswa katika uga wa Benjamin Mkapa, hapaondoki mtu. Hapa nchini Kenya tunazidi kusherekea hususan baada ya kutoa ushindi dhidi ya Morocco. Najua Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza kufuzu katika kindumbwendumbwe hiki michuano ile ya robo fainali. Sasa tumepokeza vijiti wenzetu wale Waganda Banange, sijui kama watacheza kweli ama watasuasua, lakini Kenya na Tanzania mambo ni nywee. Sijui mashabiki na ndugu zetu hawa wa Tanzania Jamal Bongo Flava wanasemaje haswa baada ya ushindi huo muhimu na kutoa usukani wa kundi la B.
Naam, shukran zaidi. Ulivyosema hasa ni kweli, hapatoki mtu kwa Mkapa, na kwa Mkapa ndio machinjo hasa ya wale wapinzani ambao wanakuja dhidi ya yule mwenyeji ambaye ni Taifa Stars ya Tanzania. Tayari anaongoza kundi B na jumla ya alama 3, alama ambazo amevuna ndani ya mechi tatu, mechi ya ufunguzi dhidi ya mwana Burkina Faso na mechi ya pili dhidi ya mwana Mauritania, kisha mechi ya tatu ambapo aliweza kumliwaza na kumduaza huyu mwana Madagascar katika mechi hiyo ya tatu ya kundi B, na kisha baadaye kuwapa furaha kede kede mashabiki ambao wamekuwa na motisha tangu ufunguzi katika dimba hili la makala ya 2024 la CHAN ambalo linaandaliwa mwaka 2025 katika taifa hili la Tanzania, hasa jijini Dar es Salaam, sawia pia na mataifa andalizi mengine mawili, taifa la Uganda na lile la Kenya. Na pakubwa umeuliza kuhusiana na jinsi mapokezi yamekuwa baada ya hizo mechi tatu. Mashabiki kweli kweli wamefurahia na wanasema kwamba ni robo tu ambayo timu hii ya taifa imeonyesha, na wakifika basi nusu itakuwa mlima zaidi kwa wapinzani, na kwao wanasema kwamba hawawezi zindua kombe kisha waliachilie kwenda kwingine, manake hapa ndiko patakuwa hasa makao makuu ya lile kombe la makala ya hasa 2024. Na ni kundi ambalo wengi wamelitabiri kwamba halikuwa mlima zaidi kwa timu hii ya taifa, Taifa Stars, na wakisema kwamba wanapoingia katika awamu ya robo finali sasa hapo ndipo mchongoma utaingia zaidi na wajikaze zaidi, lakini nahisi kwamba motisha ambayo wamepata katika ushindi huu wa mechi tatu utawapa nafasi kubwa zaidi kujituma, na pia kando na motisha ile ya ushindi, pia wameweza kuchachawizwa na ile minofu ya senti ambazo zinatoka kwake Rais wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan akiwapa milioni 20, na pia mkuu wa wilaya ya Temeke pia akiweza kutoa alfu pale milioni pia 25, zote hizi zikiweza kukabidhiwa kwa timu hii na naibu waziri wa mawasiliano ambaye ni bwana hasa upande mwingine akiweza kufanya maneno. Sasa hivi basi niweze kuzungumza na baadhi ya wachambuzi wataweze kutueleza kundi hili lipo vipi. Mechi ya mwisho ambayo hasa au Taifa Stars watakuwa wanapiga itakuwa dhidi ya Jamhuri ya Kati, kwa kimombo Central African Republic. Na humo ndani basi tutarajie nini, ikizingatiwa kwamba kocha hapa Hemedi Morocco amesema kwamba yeye anaingia kwa kila mechi, wazo lake likiwa kama tu fainali na ushindi kwake utakuwa tu kama mtindo. Bwana Hamisi, karibu zaidi kwenye KTN. Tuanze tu tayari mechi tatu ushindi mshautwa pakubwa, hii inawapa vipi Taifa Stars nafasi ya kwenda hata zaidi ya robo finali?
Cha kwanza hamasa. Taifa Stars washukuru mashabiki ambao walijitokeza toka siku ya mwanzo ambapo tuliona Burkina Faso akifungwa mabao mawili mbele ya Taifa Stars, lakini mchezo wa pili pia walijitokeza. Isivyo bahati, Watanzania tuna kawaida ya kumzoea mtu haraka. Ukiona timu yako inashinda mara ya kwanza, mara ya pili, unaona kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hata motisha ya kujaa viwanjani inakuwa kidogo inapungua, lakini naweza nikasema kwamba timu ya taifa imekuwa ni unpredictable. Watu wengi walikuwa hawajaitabiria hili kwa sababu cha kwanza historia ya michuano hii kwa mara ya kwanza naweza nikasema wamefuzu katika hatua ya robo finali, haijawahi kutokea. Lakini pia benchi la ufundi ukiliangalia ni benchi la ufundi ambalo limekuwa kama na bahati kubwa sana, hasa of course wakiongozwa na
Na ni la wazawa wa hapa Tanzania.
Lakini pia Juma Ramadhani Mgunda, kocha wa zamani wa klabu ya Simba, Jamhuri Kihwelo Julio, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa upande wa Taifa Stars wao tayari wameshakata tiketi ya kwenda robo finali, lakini jukumu limebaki kwa mashabiki, kwa sababu ukitazama aina ya timu ambazo wamekutana nazo Stars, naweza nikasema hazikuwa nzito sana ukilinganisha na kundi kama A, kundi ambalo yuko timu ya taifa ya Kenya, lakini kundi C ama cha kundi ambalo yuko Uganda the Cranes. Na naweza nikasema kwamba zile motisha ambao wameipata katika hatua inayofuata baada ya mchezo wao wa mwisho dhidi ya Central African Republic, wanatakiwa waweze kuonesha hamasa zaidi ya 100% kwa sababu huenda wakakutana na timu nzito. Ukitazama namna ambavyo kundi la majirani zetu Kenya linavyoendelea kushamiri, hali inazidi kuwa nzito hasa kwa mashabiki, kwa sababu wako wengi wanakuambia sisi tunamhitaji fulani, lakini kwa namna ambavyo kundi linaendelea wanaona kabisa wale yule ambaye wanamhitaji kuna asilimia kubwa wakamkosa, akaja yule ambaye
Sema tu kweli, Kenya mlihitaji Kenya.
Of course ukitazama katika kundi Kenya tayari kashajiweka kwenye nafasi mbili za juu, yaani iwe isiwe, Kenya tayari kashaingia katika hatua ya robo finali kwa alama zake 7, kwa sababu ukimchukua DR Congo, ukimchukua Angola, ukimchukua na the Lion Atlas Al Maghrib, nazungumzia Morocco, wale ndio wanapigania nafasi moja katika zile mbili, kwa sababu ukichukua nafasi ambayo yuko nayo Morocco, ukichukua nafasi ambayo yuko nayo DR Congo, hawa wana alama zao tatu, wana alama zao tatu kila mmoja wapo. Wamesaliwa na michezo yao takribani michezo miwili ambao kiplus ni takriban alama 6-6. Kwa hiyo ukichukua michezo yao miwili, tuseme washinde yote, wanagonga kwenye alama 9. Sasa mmoja akishinda yote lazima mmoja afungwe. Unaelewa? Kwa hiyo nakuta tayari Kenya kashajikatia tiketi. Sasa the question is, nani anasalia namba 2? Hicho ndio kitu ambacho Watanzania wengi wanakisubiri, lakini ni kundi ambalo liko very open. DR Congo ana nafasi, Angola ana nafasi, lakini pia ukimtazama hata Morocco pia naye ana nafasi. Lakini naweza nikalitanabaisha ili kwamba masikio ya Watanzania walio wengi, macho ya Watanzania wengi sana hawatamani kumwona the Lion Atlas al-Maghrib ama Morocco akiface nafasi ya pili.
Wanataka akija nafasi ya kwanza, na pia kuna uwezekano kwamba Tanzania wakapiga dhidi ya Morocco katika robo finali. Pengine huu mchuano utakuwaje?
Nafikiri ni mchuano ambao utakwenda kutoa ladha ya ushindani, kwa sababu ukitazama mechi ambayo ilileta ushindani mkubwa sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa, nafikiri ni mchezo ambao Taifa Stars walicheza dhidi ya Mauritania, bao la mwisho la Shomari Salum Kapombe dakika takriban 88. Ule ni mchezo ambao ulijawa na pressure sana, kwa sababu ulitazama namna ambavyo Mauritania walikuwa very compact kumzuia Taifa Stars ambaye yuko nyumbani kwa faida ya uwanja, lakini yupo nyumbani kwa faida ya mashabiki. Na naweza nikasema tu kwamba ukizungumzia mchezo wa Morocco dhidi ya Tanzania, watu wengi watakwenda mbali wakivilinganisha vilabu ambavyo masiku machache yaliyopita yalikutana kwenye CAF Confederation Cup Final, ambapo Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya Renaissance Sportive de Berkane ama RS Berkane kutoka nchini Morocco walikutana Zanzibar, ambapo walipata sare ya 1-1, lakini kule nchini Morocco walifungwa mabao mawili Simba. Kwa hiyo wakiconclude haya matukio wanaweza wakaona ni mlima mrefu sana kwa upande wao kuweza kuvuka, lakini naweza nikasema kwamba this is a football. Matokeo yana mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu pamoja na kufungwa. Lakini ukitazama Morocco ni mpinzani ambaye kwangu mimi kwa michezo ambayo yote amecheza ni mpinzani ukimkamia kweli kweli unaweza kuondoka na matokeo. Na wakati jana nilikuwa nafanya uchambuzi somewhere ama ofisini pale, nilisema kabla hata ya mchezo baina ya Kenya Harambee Stars dhidi ya the Lion Atlas Morocco, nikasema ni Kenya ashinde au Kenya asuluhu, sioni Kenya kufungwa. Watu wengi walinibeza kutokana na haya maneno, wakimunderrate Kenya kwamba maybe daraja lake na Morocco ni vitu vili tofauti, hasa ukitazama ukanda. Morocco anatoka ukanda wa UNAF, lakini Kenya anatoka East Africa ambayo watu wengi wamekuwa wakiuunderrate huu ukanda kutokana na namna ambavyo tumekuwa na historia katika michuano ya kimataifa. Lakini naweza nikasema pongezi ama kongole McCarthy, moja kati ya mwalimu ambaye anaujua vizuri mpira wa Afrika, ameshacheza, anaujua vizuri mpira wa Ulaya, ameshacheza na sasa anafundisha. Tunazungumza kabla hajafika Harambee Star, ametoka kwenye klabu moja kubwa barani Ulaya, klabu ya Manchester United, akifundisha safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo tunaweza kusema amepata uzoefu mkubwa sana wa watu ambao wamedevelop kwenye swala la soka, na umeona namna ambavyo aliingia na approach siku ya jana. Mwangalie alivyoenda kupanga kikosi. Watu wengi waliamini mchezaji kama Austin Odhiambo ataanza katika kikosi, na namna ambavyo kikosi kilitoka tu, niliwaambia mnaona hichi kikosi, huyu mwamba anaenda kupaki basi, anatafuta nafasi moja ambayo akilifunga tu bao anaenda kuzuia.
Ataanza
Watu wengi wakaniambia sio hivyo, hatacheza hivyo, atacheza open play. Nikamwambia sawa. Wakati anakwenda dakika takriban 40, uliwaangalia Morocco namna ambavyo walikuwa very aggressive, walifanya attempt nyingi, lakini ubora wa mlinda mlango wa kikosi cha Kenya ni moja kati ya mchezaji ambaye to me, yani hata ukiwatoa wachezaji 11 abaki peke yake anaweza akasalimisha Kenya Harambee Star, kwa sababu cha kwanza uthubutu wa kujituma, lakini hata ile kadi nyekundu ambayo amepata Irambo, kiungo mkabaji katika eneo la kiungo pale, naweza nikasema ni moja kati ya uthubutu.
Omondi
Unajua, ukiwa na uthubutu katika akili yako huhitaji hata nafasi kupite katika pitch, kwa sababu unaamini huyu akinipita anaweza akaenda kuzalisha madhara nyuma. Ndio kitu ambacho alikifanya. Alikuwa anataka kufanya clearance, isivyo bahati aligusa eneo la goti ambalo ni eneo la hatari, ikamsababishia kupata kadi nyekundu. Lakini kitu ambacho nilikiona, spirit ya mashabiki wa Harambee Star ilinivutia, kwa sababu wakati mchezaji anatoka amepatiwa yale maji, anakwenda kwenye vyumba dressing rooms, uliona majukwani wote walisimama wakawa wanampigia makofi mpaka mchezaji anakuwa na hisia kwamba yes, hata kama nimefanya vibaya, nimepata kadi nyekundu, lakini mashabiki still wako pamoja nasi. Amechukua dakika chache tu, wanakwenda anafunga bao ambalo to me golikipa wa Morocco hata angefanya nini ilikuwa ni ngumu sana kulidaka lile bao. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni moja kati ya nafasi ambayo Taifa Stars wanajivunia na Kenya wanajivunia. Sivyo bahati, Kenya wanahitaji ku top up kwenye kundi, kwamba tayari wameshafuzu kwenye hatua ya robo finali. Nahitaji nafasi ya kwanza ili niche,
dhidi ya Zambia wanahitaji tu sare ama ushindi.
kwa sababu ukichukua sare ya alama 8, sidhani kwamba hizi timu hazitafungana huku nyuma. Angola wana mchezo dhidi ya DR Congo, lakini pia ukitazama namna ambavyo wanacheza DR Congo, wanacheza Angola, wanacheza the Lion Atlas, ni watu ambao wanahitaji kila mmoja kuweza kushinda. Kwa hiyo wanapokutana wao baina yao ndo mechi zinaweza zikawa ngumu. Kwa hiyo naweza nikasema kila la kheri kwa Kenya Harambee Stars, na matumaini yangu makubwa sana nataka niwaone Kenya Harambee Stars wakiwa nafasi ya kwanza, Taifa Stars wabakie pale pale nafasi ya kwanza. Sisi tunawataka hawa the Lion Atlas Morocco.
Kundi hili la wana Taifa Stars, kundi B, nani anamaliza nafasi ya pili ukitizama tu kwa haraka?
I say ukimtazama Mauritania, ukimtazama na Burkina Faso, ni kundi ambalo ni gumu sana, kama ilivyo kwa kundi A, kundi ambalo Kenya yumo. Nafikiri Burkina Faso amekuwa na wakati mzuri sana, hasa ukiangalia mchezo wake wa pili alivyofunga mabao 4 dhidi ya Jamhuri ya Kati, lakini ukimtazama pia Mauritania ameonyesha uwezo mkubwa, na tusimuunderrate Madagascar. Tumecheza naye moja kati ya mchezo mgumu sana naweza nikasema kwa Stars ulikuwa dhidi ya Madagascar. Wachezaji ni wepesi, wako na agility, wako na speed, lakini hapa kwenye mpira wako vizuri sana. Yaani wana mentality kubwa sana ya soka. Kwa hiyo tusiwachukulie poa na tukadhani kwamba tayari wameshamaliza wao na Jamhuri ya Kati. Huu ni mpira na unaweza Jamhuri ya Kati wakaja kutupa surprise Taifa Stars katika mchezo wa mwisho ambao tumebakiza katika kundi. Lakini naweza nikasema katika nafasi mbili Stars anaweza akaondoka na Burkina Faso.
Tumalizie bwana, umeguzia swala la mashabiki kujitokeza uwanjani. Hapa hamasa imepigwa, wengi wameingia pale mikoani kwa rai wale mashabiki kufika uwanjani, lakini hatuoni uwanja wa Mkapa ukijaa jinsi tulivyokuwa tunatarajia bwana.
Ni nadra sana kuona uwanja wa Benjamin Mkapa kujaa katika michezo ya timu ya taifa. Nakumbuka last time uwanja huu kujaa ulikuwa ni mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea, mchezo ambao Taifa Stars alikuwa anahitaji tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON 2025 ambayo inatarajiwa kupigwa Disemba kule nchini Morocco.
Ni mchezo ambao hamasa ilikuwa ni ya kutosha na ulijaa kwa sababu hata Mheshimiwa Rais mwenyewe alihusika katika hamasa hizo, lakini pia Wizara ya Michezo, Habari ilihusika na viongozi mbalimbali wakihusika kununua tiketi ili Watanzania wajitokeze kwa wingi. Kwa nini nasema imekuwa nadra? Kwa kwanza ni watu wengi kuiunderrate timu yetu kwa sababu wanaona namna ambavyo timu yetu imekuwa sometimes hatupati matokeo, hasa wanashindwa kujiuliza ni kwa nini. Mimi naweza nikasema jibu dogo tu, sometimes inaweza ikawa ni viwango, lakini sometimes inaweza ikawa ni hamasa ya wao. Wanasema kumradhi kama nitatumia lugha isiyo nzuri, lakini najaribu kusawijisha kwa kauli ya methali. Mtoto akinyea kiganja huwa hatokikati, tunasafisha mkono, maisha yanaendelea. Timu ikifanya vibaya sio kuiacha, ni lazima kuendelea kuipa hamasa. Ukiipa motisha kesho kesho kutwa anaweza kukupa matokeo mazuri. Na nina imani kubwa mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso, wale mashabiki waliojitokeza wameongeza kitu katika benchi la ufundi la Hemedi Sulemani Morocco, na ndio maana wakapata matokeo safi kabisa ya clean sheet. Na namna ambavyo mashabiki wanatakiwa kujitokeza, naweza nikasema halazimishwi mtu kujitokeza uwanjani, lakini tuvae ule utaifa kwamba hili ni taifa langu linacheza. Na tuchukue mfano tu hata katika timu mbalimbali duniani zikicheza, mashabiki wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo sio Kenya, sio Uganda, sio Tanzania, timu inapokuwepo uwanjani kwa dakika takriban 90, tujitokeze, tuwape hamasa, huenda hili kombe likasalia katika ukanda huu wa CECAFA.
Shukran sana kwa mashabiki nchini Kenya, utawaambiaje?
Mashabiki nchini Kenya nawatakia kila la kheri, na mimi ukitoa second home ni Kenya, kwa sababu hata mke wangu pia anatokea upande wa Kenya.
Kenya. Wapi kule Lamu, Malindi, Mombasa.
Mombasa. Yes, yeah.
Kila laheri bwana, asante.
Shukran sana.
Huyo ni Hamisi Junior, mchambuzi wangu ambaye amezungumzia mawili matatu nafasi ya kati ya mataifa haya matatu ambayo yanaandaa dimba la CHAN kuweza kusepa na kombe hili la dimba la CHAN makala ya 2024, lakini pia akazungumzia uwezekano wa timu hizi zote tatu kuweza kufika hatua hizo za robo fainali na nusu fainali, na pia uwezekano wa mashabiki kuweza kujaza uga huu wa Benjamin Mkapa ambao pakubwa wengi walitarajia kwamba ungejaa katika mechi hizi zote tatu ikiwemo mechi ya ufunguzi, lakini haijakuwa hivyo. Kwa hivyo tutakuwa tunasubiria kuona kwamba iwapo Taifa Stars watakuwa wanaendeleza ushindi wao katika mechi hiyo ya nne ambayo watakuwa wanapiga dhidi ya Jamhuri ya Kati, na tutakuwa tunasubiria kuona kwamba ni Madagascar, ni Mauritania ama ni upande mwingine Burkina Faso ambao watakuwa wanamaliza nafasi ya pili katika kundi hilo ba na kuweza kufika katika hasa robo finali ambayo mwana Tanzania amesema kwamba alikuwa anamtamani sana huyu Kenya aje hapa, manake angemuonyesha kwamba pamkapa hapatoki mtu, lakini Wakenya nao wanasema kwamba hiyo bwana hatutambui, tutafika pale na tutaanguka nayo. Basi kutoka katika uga wa Benjamin Mkapa na kurejesha moja kwa moja kwake Hassan Juma studioni. Hasani, Dar es Salaam kwema na ni kwema zaidi, napiga furaha yangu bwana, mambo yananoga zaidi kwako.
Asante sana mwanahabari mwenzangu huyo Davis Mberi na mchambuzi wake ambaye ametoa taka kuhusiana na kundi la A na pia kundi la B. Niwaeleze tu kwamba sisi twasalia kwetu, nyinyi tunawatumia Morocco, yani Atlas Lions ndio watakuja huko Dar es Salaam. Tuone kama pata toka mtu ama hapata toka mtu. Mpenzi mtazamaji, napumua kidogo, tukirejea tutaangalia mengine mengi, manake kulikuwa na dimba lile la ngao ya Community Shield, au sio? Tutaangazia nani alishinda, mambo yalikuwa kwaje, manake hiyo ni staftahi ya ligi kuu ya Uingereza. Using'atuke, usibanduke.